Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mange Kimambi kufunguka mazito kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea juu ya huu ugomvi wa Mama Diamond pamoja na Baba Diamond. Kwa kweli komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamsubiria dada wa taifa aweze kuzungumza.
Kweli.
So kuna huyu hapa anasema kwamba ambao hamjalala mnasoma tamko la dada wa taifa, basi gonga like hapa. Sijui anazipelekaga wapi bwana.
Twende sawa.
Lakini jamani, kuna watu ambao walikuwa wanalalamika, niliona jana walikuwa wanalalamika kwenye kusoma comment kwamba tunakuwa kama kuna kigugumizi fulani. Jamani, kile kigugumizi ni kwa sababu ya matusi. Watu wanakuwa anaanza vizuri, lakini humu katikati anaanza mtu kutukana.
Katikati anaanza kutukana.
Kwa hauwezi ukaleta matusi jamani hewani. Na tunajua kabisa sasa hivi mambo yalivyobadilika.
Sio vizuri tu yani kimaadili kuanza kutukana. Yaani wewe unajua wasemaga tusi halitumwi. Yaani wewe unayesoma unaonekana unatukana, sio yule aliyeandika.
Okay.
Tusi halitumwi. Hata kama yeye ameandika hivi, unatoa kikaratasi, umeambiwa hivi na hivi na hivi kwa matusi. Ukiyasoma wewe kwa sauti wewe ndio umetukana.
Kwa jamani, unaposikia kigugumizi manake ni kwa sababu ya watu wameandika vitu ambavyo kwanza hawasomeki wengine, lakini kuna wengine ambao wanaanza vizuri, lakini mwisho wa siku wanaanza kuandika matusi. Ndio maana mtu unakuwa makini kabla hujatamka neno, basi hakikisha unalitafakari, au sio?
Yep.
Kwa sababu haya mambo unakuwa hujajiandaa, labda useme, labda usome comment zote alafu eti ndo hapana, au sio?
Kweli. Alafu uanze uanze kufanya
Kuna wanasema kwamba damu ya mtu haipotei, ila kuna la kujifunza hapa. Cha msingi Diamond angalie position alionayo, amtunze Mzee Abdul, hata kama walishawahi kutofautiana huko nyuma. Pia huu sio muda wa malumbano baina yao wanafamilia, bali watatue matatizo yao ya kifamilia zaidi. Narudia tena, Diamond ni msanii mkubwa, ila watu waliopo karibu naye ndio wanatumika zaidi katika kumchafua na kuchafua jina lake. Na that is too sad.
Kwamba walio karibu na Mondi wanatumika kuchafua jina lake.
Ndio wanatumika kuchafua jina lake.
Kwa wanani sasa wanaongelea wale watu ambao wanamzunguka.
Kuna watu wengine wanasema kwamba washauri wa Diamond hapa wamefeli.
Of course.
Kwa sababu ili swala lilikuwa sio la kukurupuka vile.
Kwa sababu pale unajua Diamond amezungukwa na vichwa kabisa, tunaamini kuna watu ambao wako vizuri, ana watu wengi kwanza, alafu pia labda kila mtu ana mpaka wake, huwezi jua. Anaweza kuwa mnaona mtu ana watu wengi, kumbe kila mtu ana mpaka wake, yani wewe mwisho ni hapa. Ukiingia huku maana yake utafuta mambo mengine. Of course ndio hivyo. Mimi naamini itawezekana hivyo kwamba Diamond wale watu tunaomuona na yupo nao, kila mtu ana mipaka yake. Kazi yako ni hii hapa na hii hapa, mwisho ni hapa. Wewe hapa na sio kuingilia basi, yani kila mtu anacheza na engo yake.
Sio kuniingilia kunishauri nini?
Unafanya kicho kupeleka.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hii mimi mpaka sasa hivi najiuliza walishindwa nini kumaliza kifamilia? Walishindwa nini? Mpaka sasa Mama Dangote ametia kinyaa na aibu kwa wanawake wenzie, na ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wanatutiaga mimba alafu wanakimbia, tunawaita wauaji.
Kwa sababu kawatia kinyaki aje yani hao. Kwamba katia aibu kwa wanawake wenza.
Kwamba labda kwamba mtoto mpaka amefikisha umri huo mkubwa bila kuiambia jamii.
Umri huo,
Watu wengine wanaamini bila kumwambia yeye.
Kumwambia mzee Abdul.
Yeye mwenyewe Diamond yani.
Okay. Diamond alikuwa anajua. Sasa kama Kadomomo anasema 99 yote hiyo ndo walikutanishwa. Kwa maana yake Diamond alikuwa anajua, labda tu na yeye alikuwa inamvuruga yani, anasema da, acha kuongoe tu, acha liende.
Huyu hapa anasema kwamba kalitaka mwenyewe na atalimaliza mwenyewe. Wangapi wanaishi kwenye ndoa zao na watoto wao hata ambao sio wao, lakini hakuna tofauti yoyote ambayo utaiona. Wanasema kwamba wamelipika basi watalipakua kwa moto ule ule. Unaona, hapakuwa na haja yoyote Mama Diamond kulisema hili publicly. Unaona, watu wanalaumu kwamba hata kwenye familia zingine unakuta kuna watoto ambao sio wa pale, lakini hakuna tofauti yoyote.
Yeah, sure. Huwezi kujua, yani huwezi kujua kabisa. Yani hizo familia zipo nyingi sana. Yani mnajikuta tu mnaishi fresh kabisa. Yani hata mtaki kuuliza. Yani kwanza mpaka unakuwa mnahofia hata kusema mkutoa tu siri nje kwamba huyu hapa mtoto ni wa sehemu fulani, mtoto inakuwa sio fresh.
Mwingine anasema kwamba lakini kama huyo baba ni kweli alimsaidia huyo Mama Diamond mpaka kutumia jina lake na amekuwa tunamjua ni Nasibu Abdul na sio Nyange, basi angalau wangempa kidogo heshima yake huyo mzee, kama naye alivyomthamini Diamond enzi hizo, japo kidogo tu.
kwani kila mtu ana mapungufu yake jamani. Halafu huyo mzee akikasirika laana itakuwa na shida sana. Uwi, nimeona mama jirani yangu alimpoteza mwanaye wa kiume hivyo hivyo kama alivyofanya mama Diamond. Kwa yule mzee akikasirika kwamba laana inaweza kashika. Wewe si ndio mtaalamu wa malaana?
Sijajua sasa. Tena mimi laana uzee, unanibisha uzee.
Wewe si ndio kila siku hapo unaanza kuniambia, oh mama hawezi kukulani sijui nini.
Hamna sasa laana ile hapana, laana kwa mfano yule mzee aweza kama sio damu yake, sidhani kama inaweza kashika laana. Lakini zile lawama zile, labda zile lawama zile kama mnifanyia hiki, unajua maneno ya watu pia waga ni mabaya.
Sasa wewe umeajuaje? Si ndio alikuwa anakuambia wewe mzee wa malaana unajua.
Kwa yule umri umeenda, akianza kulaumu kwamba ile mimi wananifanyia hivi kabisa, yani mimi nilikuwa hivi na hivi, yani poa bana, zile lawama sometimes mambo yako yanaweza siende.
Umeingia sawa kwamba kiukweli mimi leo Mange simuungi mkono hata kidogo. Kwa sababu kwamba inawezekana ikawa ndio alimsaidia, lakini walivyoachana akampotezea mazima, kwa sababu anajua kabisa sio mtoto wake, na ndio maana hakuangalia nyuma alipomwacha mtoto.
Okay.
Umesema kwamba hapo ndipo alipokosea. Nina uhakika kati ya mabaya yote aliyoyatenda mzee Abdul, kuna moja ambalo ni zuri ambalo familia ya Diamond ingelibeba hilo na kumwambia asante, maana hata Esma anaitwa Esma Abdul.
Na hiyo waga ni Esma Abdul eh? Okay, yeah.
Alijitambulisha siku kwamba wengi wananifahamu kama Esma Platnumz, lakini ni Esma Abdul.
Najulikana Esma Abdul.
Kwa sababu kwamba anasema kumsaidia au hujasikia kwamba alikata okay. Kwa sababu kwamba mzee kasema alikaa naye hadi alipofika form 1 ndio akagombana na Bisandra. Kwa hiyo hata huo msaada kidogo aliofanya si haba, tungemsaidia, au sio?
Yep.
Kwa sababu kwamba kwamba alikataa mimba sawa, lakini mama Diamond Kakiri ndiye aliyempeleka hospitali na ndiye aliyekuwa akimpatia akipita akienda kwa mama yake Esma, wanapita kwa mzee Abdul kupiga picha. Na pia mama Diamond amekiri mzee angeikubali hiyo mimba leo mtoto angekuwa wake. Sasa fikiria, mtu kakuoa na mimba yako mpaka kakupeleka hospitalini ukajifungua na jina akampa mtoto, picha inasomeka Nyange, kwamba picha inasomeka Nyange, ndo alikataa mimba. Basi mzee Abdul isitoshe kumpa haki yake, itoshe kumpa haki yake kama baba mzazi, alifanya jukumu la Nyange. Pili, mtu aikatae mimba akupeleka hospitalini na majina ya mtoto atoe. Hivi familia inatuchukuliaje? Lakini Diamond anasaidia watu baki hata ambao hawajui huyu mzee kuna nini, na mzee sio punguani, alazimisha mtoto ni wake. Da, kwa kweli mimi nafikiria mpaka nashindwa kuelewa.
Parefu hapo.
Huyu ameelezea vizuri kwamba kwa manake kiende kakataa, manake mzee Nyange ndo alafu mzee Abdul kaikubali.
Ameelezea kitu kizuri. Picha inaonyesha kwamba mzee Nyange ndo alikataa mimba. Mzee Abdul akaikubali kwa sababu kama aliweza hadi kumpeleka hospitali. Kwa hiyo alikataa mimba na
Lakini alipeleka mzee Abdul alipeleka yule mtu mama Diamond hospitalini, wakati huo huo akielewa huyu hii mimba sio yangu, kwa sababu mama Diamond alisema alikataa manake sasa alikataa mimba, lakini alimpeleka hospitalini na jina akatoa yeye na wakaishi wote.
Hii mimba sio yangu. Alikataa mimba. Au ni kwa sababu alikuwa anaishi naye mzee Nyange, kumpigia simu, kumtafuta kumwambia bana mimi na uchungu nini, peleka hospitali. Alibidi tu mzee Abdul ndo aivae kwa sababu anaishi naye.
Sasa kwa nini alitoa na jina sasa kama mimba sio yake?
Yaani changamoto, changa la macho, tunapoteana, tunabaki pale pale, tunasema kwamba mzee Abdul sio mzazi wa Diamond.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.